Gachagua alizunguka hata hapa Mombasa, alikuwa akimtukana Abdulswamad Sharif Nassir, akitufanyia vishindo na Mohamed Ali kwa kuwa sisi ni wageni katika serikali. Lakini leo serikali twaingia na mlango wa nyuma, twatoka na mlango wa mbele na twaingia na dirishani. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, koma! Kwani kumebadilika nini? Si ulituambia sisi hatuna share, wapwani tunakula milioni 1, hatungepaswa hata kupata nominated senator, ha? Wewe umeimba ukabila, sisi watu wa pwani twakumbuka Kaya Bombo, hatujaisahau. Watoto wetu walihangaika hapa, wazazi walikuwa hawana pa kutia sura zao. Kwa hivyo sisi kama wapwani hatuwezi kukubali siasa za ukabila. Sisi tumeolewa na Wajaluo, sisi tumeolewa na Wakamba, sisi ni kitu kimoja. Na mkitaka kujua taifa la Kenya lina makabila gani, njooni Mombasa muone. Raisi, kilio cha watu wangu hapa, najua huko State House waniona moja kwa moja. SGR imefika mpaka Mvita. Twakuomba 100% watakaoandikwa kazi wawe ni watu wa Mombasa peke yao. Twakushukuru kwa kuweza kuwaregesha watu wa Pakistani katika nyumba zao. Hivi sasa twaamini kweli affordable housing wawajengea maskini, lakini sisi Mombasa tulikuwa hatuamini. Na waomba watu wangu wa Mombasa muende mukajisajili katika Boma Yangu, zile nyumba zinazojengwa VOK na pale Changamwe na serikali kuu, wasije kupata watu ambao sio sisi. Hayo siyo malengo. Tujitokezeni, tujisajili katika kazi za Climate Works. Leo kuna link nimeisambaza mpaka kwenye Facebook yangu. Waambieni watoto wenu wenye miaka chini ya 35 waweze kujisajili. Na waomba, nafasi nyingi ziko, lakini nafasi nyingi zinafichwa na mabwenyenye. Mukitaka kujua mengi, ingieni katika tovuti yangu ya Facebook, mutapata kila neno. Lakini namaliza, namwambia Rigathi Gachagua, situpe wakati kwa kutaka sifa, situpe wakati kwa kutaka sifa, na sifa hupati ela ni kashifa, na sifa hupati ela ni kashifa, heri ukaketi huna maarifa, heri ukaketi huna maarifa, usijigambe, acha uongo. Toka. Jamanini, Sidama amesema hakuna empowerment ya kudumu kama mwananchi kupata stakabadhi ya hati miliki ya shamba lake. Utajiri wa nchi na wanadamu ni umiliki wa mashamba yao. Tutampa Ruto tano tena, kila mtu apate hati miliki yake. Ha? Jamanini, kina mama, sisi twacheza VSLA, tunaweka vikundi, twaweka pesa zetu kwa kutundiza. Rais alipoingia aliwaomba Wakenya wote wanaofanya kazi wenye payslip waweze kuwekeza zaidi ya vile ambavyo walikuwa wanawekeza. Leo pesa mabilioni ambazo zimepatikana, rais amesema mradi wa kwanza ataka kununulia wapwani meli, ili sisi kama taifa watoto wetu wakavue deep sea. Ni raha ama si raha? Jamanini, mimi kila siku nawasikia magavana wetu waongea, na haya si matusi, na watoa taka za masikio. Twazungumzia mambo mingi, lakini rasilimali yetu ni bahari. Lakini hatujasikia umoja wa jumuiya wa pwani wamekaa wamenunua meli watoto wetu wakavue. Bandari iko hapa, poti iko hapa, lakini hakuna tani za samaki zinazofanyiwa export.
Tukazungumza mambo mangapi? Ikiwa mvuvi kutoka pwani hajatambulika, hakuna lolote tunalolifanya kama viongozi. Ikiwa mpaka leo mabaharia hawana vitambulisho, wanazuiwa kushuka katika nchi za Brazil na Indonesia, hakuna maendeleo ya pwani tunayoyazungumzia. Ndugu zetu, juzi tumemuona Kindiki ameenda kuzungumzia mambo ya makadamia. Si yeye Kindiki aliyopanga, naibu wa rais, ni watu wa eneo lile walipanga wakamualika aende akazungumzie mambo ya makadamia. Twasikia masuala ya mambo ya kahawa na majani chai. Yule rais, sisi tusiposhirikiana tukamwambia masuala ya bahari, atakuja hapa. Homa Bay mliona soko, mkuliona? Basi ikiwa wapwani hawatafaidika katika broad based government, tusahau. Maana sisi twampenda Raila, watu wa pwani, urongo kweli? Si tumpitisha ODM kwa kauli moja. Na leo Raila ameshikana na William Samoei Ruto. Wenzetu wa kwenye ziwa twawaona wapata, na sisi twawaketisha ili rais akija tumakinike, tumwambie maneno ya kikweli na sisi tupate faida ya serikali. Maana mimi nikiwa seneta haitoshi. Mimi nikiwa seneta, nguvu ya maji ni mawe. Nguvu ya maji ni mawe. Na nyoka kumtoa pangoni kwataka sauti nyororo. Na waomba kwa mikono na miguu na wanyenyekea, tumshikeni Rais William Samoei Ruto, na mambo haya yataendelea mpaka atakapomaliza. Kwa hayo mengi ama machache, vikundi ambavyo tunaenda kuwapa tunu ambazo ziko hapa, tuko na matangi ya maji, tuko na viti, tuko na masufuria, tuko na car wash.